Mpaka mwenyewe unasema sistahili. Kadaudi kalikuwaga kajanja, ambako wengi sisi sio wajanja. Lakini niwaambie nyie mnaoimbaga mnatakiwa mkajifunze kwa Daudi. Yaani nyie mnaoimba mkajifunze kwa nani? Msome ile Zaburi ya kwanza mpaka 150. Soma tu hiyo ujifunze kitu. Kale kajamaa hata kama walikuwa wanakasifu, hakakuwahi kupokea. Hakakuwahi kusema mimi ni zaidi. Hakakuwahi. Yaani tena kalikuwa kana kwamba hakawaoni wanaosifu. Sasa watumishi wa Mungu waimbaji huwa wanasifiwa. Na wanasifiwa kwa kweli. Uongo jamani? Hata ninyi hapa si tunawasifugi. Uongo? Wanasifiwa sana. Alafu ukikosea kidogo unapotea. Sifa mbaya. Ndio maana ni za Mungu peke yake. Nakwambia. Yaani yeye ndo alishajipima akaona kabisa yeye ni Mungu wa utoshelevu. Huwezi ukamsifu. Yaani Mungu ukimsifu ndio anazidi kukutana na wewe. Ni tofauti na mimi Kadaya. Kwa sababu ukinisifu sana ninaweza nikakaa vizuri na wewe, ila wengine nikawa nawaona haukamtu. Halafu kuna wakati namuona hata Mungu yani sio kitu. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Maana sifa zile si ameniumba kwa mikono yake na kazi ya kwake, halafu mimi nachukuaje utukufu? Hapo unashangaa tu kwamba mtumishi yani alikuwa na mafuta yule, lakini sasa hivi amekuaje? Haleluya.